Iliyoko pembezoni ambako kuna njia za kuingilia kutoka nchi jirani. Mkoa wa Songwe tuna hili eneo hapa la Tunduma. Mkoa wa Kigoma tuna pale Buhigwe au Manyovu. Kagera tuna Benako pale nani Ngara, lakini kule Misenyi pale Mutukula. Mkoa wa Mara tuna pale Sirari mpakani kwenda nchini Kenya. Arusha tuna Namanga. Kilimanjaro tuna maeneo mawili, Tarakea na pale Uriri, na kule Tanga Horohoro, kule Mtwara Msimbati, lakini pia Mtamaswala, Mbeya Kasumulo, hapa Ileje. Maeneo yote haya kwetu sisi ni nyeti kwa uchumi wa nchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mikoa, nyie ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, hakikisheni mnafanya ufuatiliaji barabara zote muhimu zinazopitisha magari, iwe yanatoka nje au ya ndani, yanafanya safari zake za usafirishaji, na ndio zinachangia uchumi mkubwa wa taifa hili. Wale ambao wameunda vikundi kundi ambavyo si rasmi, na walio rasmi ni madereva na wanaongoja wao, wao ni rasmi, lakini vile vikundi ambavyo si rasmi vinataka kuharibu sura ya nchi kwenye eneo la amani na utulivu na kusababisha madereva wasifanye kazi yao, lazima washughulikiwe. RPC unanisikiliza, OCD, Tunduma iwe na amani. Wewe madereva nawapongeza sana, na kwa hali hii lazima nimsemee Mheshimiwa Rais kwamba nimemwona namna alivyokuwa analizungumza jambo hili, na mimi naamini atakuwa nawashukuru na kuwapongeza sana kwa utulivu wenu. Tuache magari yetu ya ndani ya nchi yapeleke mizigo, yatuletee fedha. Tuache magari ya nje ya nchi yaingie Tanzania yalipe kodi, na huku kote huku kote huku gari hilo litahudumiwa na watu zaidi ya 1000. Ikitoka Tunduma hapa itasimama hapo, itajaza mafuta, breki haikamati vizuri, atanunua breki fluid kwako Gongo, atakwenda Mlowo, jua saa 12 ishafika, lori haliwezi kwenda, taa halina, lazima atalala guest house, hujapata hela. Hajafika Dar huyo, mimi nazungumzia Mlowo tu, hajafika Mbeya, hajafika Njombe, hajavuka milima Kitonga, atatuachia mihela humu mpaka Dar es Salaam. Jamani, hatujatajirika tu, ndio tunachokitaka sisi. Waacheni Wazambia walete malori yao, na takwimu za idadi ya malori sasa zimeongezeka sana. Kwa mwaka jana tulipolinganisha na miaka iliyopita, malori yameongezeka sana, na kwa siku hapa malori yanayopita zaidi ya 900 kwa sasa, toka 700. Haya yote yanaacha, hata kama itakuwa ni shilingi 5,000 5,000, ni chochote kitu kinasaidia kwenye uchumi wetu. Ndugu zangu wa Tunduma, ndugu zangu wa Tanzania, popote mlipo, mjue kwamba biashara hii ni kubwa mno Tanzania.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.